BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Nia yangu ni kuendelea kuwasaidia wananchi wenzangu wa jimbo la Chumbuni wengi zaidi kadri siku zinavyokwenda na vile Mungu anavyonijalia riziki, na kwa kweli idadi hiyo inaonekana kuwa nitaifikia na ziada. Cha muhimu ninachoomba wenzangu kuwa wastahamilivu na tumtangulize Mungu mbele. Nia yangu ni kuwafikia kwa sadaka hata ndogo watu wote jimboni mwangu. Maneno hayo adhimu yamesemwa na mbunge wa jimbo la Chumbuni kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Ussi Salum Pondeza mara baada ya kukabidhi swadaka ya futari kwa makundi ya watu wenye kuishi na mazingira magumu na wajane.
Kwa nia na mazumuni yangu ni kuwakuta watu zaidi ya 3,000. Mwaka jana niliwakuta watu 2,100, lakini nikamwomba Mwenyezi Mungu anijalie uwezo ambao nitaweza kuwaona watu sio chini ya 3,000. Na kiukweli mpaka sasa hivi maana yake naona kama yani naweza nikawakuta zaidi, maana sasa hivi zaidi ya nusu nimewakuta. Jana nilikuwa na shughuli moja kubwa sio chini ya watu 500, na wote nimewaona kila mtu kwa nafasi yake, lakini yale makundi mpaka sasa hivi nishafika zaidi ya nusu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na ningependa niwaambie wananchi wenzangu tuendelee kustahamiliana, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe tuimalize Ramadhani yetu hii kwa salama na amani.
Mheshimiwa Pondeza umeongeza kwa kusema kuwa yote hayo anayoyafanya pamoja na kuhitaji radhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini ni kutimiza wajibu kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kwa nafasi walizonazo za kuchaguliwa, sio hiari, ni wajibu na stahiki kwa wananchi wako waliokuchagua.
Tuna wajibu, lakini hakuna wajibu ambao hauna haki. Kila haki lazima iwe na wajibu. Sisi wajibu wetu kuwatekelezea, na wao haki yao, kwa sababu walituchagua ndio wakatuweka nafasi hii. Kwa hivyo kila mwenye nafasi kama hii ni lazima, manake kuna hiari na lazima, lakini hii ni lazima uwatumikie wananchi wako kwa karibu na kwa uwezo wako alokujalia Mwenyezi Mungu, kwa sababu uzuri wake nafasi kama hizi zetu sio kama vile Markaz, labda tunaenda bure, tunalipwa mishahara ambayo ukijipanga na ukisema una nia ya kweli ya kuwafanyia wananchi haya inawezekana. Kwa hivyo haiwi kama labda mtu akitaka, ni lazima kila mmoja atimize wajibu wake. Kiongozi utimize wajibu wako kwa wananchi wako na wanachama wako, lakini na wao wananchi nao wanakuwa wanatimiza wajibu wao ile pale inapofika, ili watuweke tuwe viongozi. Wameshatuweka sasa, kwa hiyo wao wametimiza, tunabaki sisi ndio tuna deni la kuwatimizia sasa yale ambayo tumewaahidi na yale ambayo wanatamani. Inawezekana hatukuahidi, lakini wakawa wanatamani sasa, wameona pengine, basi inabidi sisi sasa tuwafanyie, na huo ndio utakuwa wajibu wetu.
Katika hafla hiyo fupi iliyofanyika katika uwanja wa skuli ya sekondari ya Dr. Salmini Amour Chumbuni, imepata baraka ya kuhudhuriwa na mgeni mwalikwa, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid, ambaye amewanasihi wananchi wa Chumbuni wasichezee lulu ambayo wanachumbuni wamejaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwapa mbunge huyo, lakini pia wasisahau kumwombea dua njema.
Hili ni jambo kubwa sana na ni fursa sana wanachimbuni. Niwaambieni, fursa hii itumieni. Mbunge huyu mkija mkimkosa hiari zenu mtajiona wenyewe. Tumwombeeni dua aweko hai, aende na shughuli zetu kwa salama na amani. Nimesikia hapa, hajaniambia, lakini nimesikia kwamba kesho anazungumza na wanafunzi hawa, anawapa sadaka, anawapa vitu vingine, futari na mambo mengine ya kimsingi. Sasa yote haya ni mambo makubwa, na wakati mwingine anafutari nao. Sasa hilo ni jambo kubwa sana. Nimekuwa nikiona mara nyingi kwenye mitandao jinsi anavyosaidia masuala ya maji. Nikupongeze sana mheshimiwa. Sasa ni mambo makubwa sana. Unajua juhudi za wananchi wanahitaji huduma muhimu, wanahitaji maji, umeme na mambo mengine. Lakini leo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuona kwamba anawaangalia wenzake ambao pengine hali zao Mwenyezi Mungu kidogo ni ndogo, na akaona kwamba awape iftari. Sasa ni jambo kubwa sana na la maana, tuliungeni mkono sana jambo hili. Naombeni sana wananchi wa Chumbuni, fursa mlioipata msiibeze.
Wakitoa shukrani zao baadhi ya wananchi baada ya kupata swadaka hiyo wamesema:
Mimi namshukuru Sihaba, alhamdulillahi rabbil alamina, Kwa kupata zawadi hii hapa leo nilikuwa hata sina azima nayo, lakini sasa alhamdulillah namshukuru. Familia yangu mimi mjane, alafu na familia yangu kubwa, ndio kama hivyo, sihaba nashukuru.
Mwambia ajitahidi kutoa sadaka, Mwenyezi Mungu atamuona, atamjalia na salama. Atupe hivyo hivyo sadaka kutoa. Mimi nashauri tuna mbunge wetu madhubuti huyu, kwa hivyo tumthamini na sadaka yake anayotupa.
Tunashukuru alhamdulillah kwa bosi wetu, naichukulia faraja kubwa sana kwa mbunge wetu anavyotutunuku sadaka hizi tangu mwezi mosi mpaka tunamalizia kwa mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani. Tuko pamoja na tunashukuru sana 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 juu ya viongozi wetu wafate wigo wa mbunge huyu, watoe sadaka kwa majimbo mengine au hata wenye mazingira magumu au mazingira yaliokuwa tofauti, pia watoe sadaka. Sadaka ni jambo zuri sana tena sana.
Tunashukuru sana kwa sadaka aliyotutolea mbunge wetu. Alhamdulillahi, anatujali, anatupenda, anatusaidia kwa kila kitu, kwa hali na mali, mayatima, watu wenye hali ngumu.
Pondeza almaarufu Mjadi amewatoa hofu wanachumbuni ambao hadi sasa hawajafikiwa na misaada yake, wawe na subira na atahakikisha kila mwananchi wa Chumbuni anamfikia.
Lakini yote kwa yote, wananchi wangu, napenda niwaambie wangu, lakini na Wazanzibari wote, mtakapopata nafasi mtawakuta. Lakini jimbo langu nimesema kila nyumba japo tende itafika.
Wiki iliyopita Mheshimiwa Pondeza ametoa sadaka ya vyakula na fedha kwa viongozi wa matawi na mashina na baadhi ya wananchi. Huo umekuwa ni utaratibu wake Pondeza kutoa misaada mbalimbali ya vyakula na fedha taslimu, ikiwemo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na sikukuu zake. Tokea kupata nafasi ya kuwa mbunge katika jimbo hilo takriban miaka 8 mfululizo.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.